Akili ni kiwanda, na actually akili ni kiwanda mama ambacho ndio kimesababisha viwanda vingine vyote ambavyo tunaviona viweze kuonekana. Akili zao lake kuu ambalo linazalishwa kwenye kiwanda hiki ni wazo, lakini mawazo haya ndio ambayo yanaamua direction, kama sio mwelekeo wa maisha yako wewe ambaye unaitumia akili hiyo kama kiwanda. Inaweza mawazo haya yakakupelekea kwenye kufeli maisha au yakakupelekea kwenye kufanikiwa maisha. Lakini kiwanda chochote kama tunavyojua lazima kinahitaji malighafi, ambayo malighafi hii ndio itachakatwa ili liweze kupatikana zao. Na uzuri wa kiwanda akili ni kwamba kinachakata kila malighafi ambayo unayoingiza na kitakuwa kinatoa zao kulingana na malighafi ambayo umeiweka. Nini kinatumika kama ni malighafi kwenye akili yako? Malighafi ambazo unazitumia ili kuweza kutengeneza wazo au kutengeneza zao kwenye kiwanda chako akili ni kila kitu ambacho unakisoma, kila kitu ambacho unakisikiliza, kila kitu ambacho unakiongea, kila kitu ambacho unakitazama. Hizo ni malighafi ambazo malighafi hizi mwisho wa siku zinaenda kutengeneza zao ambalo ni mawazo au wazo ambalo linakutengenezea maamuzi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe makini sana sana sana, na hili nasisitiza mara mbili, ni muhimu kuwa makini ya kila kitu ambacho unakisikiliza. Ni muhimu kuwa makini kwenye kila kitu ambacho unakiongea. Ni muhimu kuwa makini kwenye kila kitu unachokisoma na kukiangalia, kwa sababu hivyo vinaenda kutengeneza malighafi kwenye akili yako ambayo ni kiwanda, kisha kuzalisha wazo ambalo wazo hili litapelekea maamuzi ambayo yataamua mwelekeo katika maisha yako.